Siku ya Jumapili ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi yako inakuendea namna gani mpenzi mtazamaji? Ni matumaini yangu ya kwamba inakuendea vema. Umeweza na kumshukuru Mungu, maana ni siku ambayo katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kama vile ambavyo tuliweza na kuanza na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma. Hii siku ya leo, asubuhi ya leo tunamalizia pamoja naye, na ninajua kabisa uko tayari ili ukaweze kupokea hizo baraka hata kabla haujaweza na kufika kanisani. Hivyo basi, karibu tukaweza na kubarikiwa pamoja.
Ni wakati mwingine ambao nimekuja na ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, natumai umzima, nami ni mzima. Nakukaribisha katika kipindi hiki cha Undugu TV katika Manyunyu ya Baraka, nikisema majina yangu ni Pastor Ruth Sammy kutoka ABC Kiuma, ambao tunaenda kuwa pamoja na neno lake Mungu ambao tutaweza kulipata katika kitabu cha Luka Mtakatifu, ambayo tutasoma sura ya 23 mstari wa 33 hadi 43, na nitaenda kusoma. Neno linasema hivi: na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walimsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine, ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo na Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Mungu wetu, tuaja mbele zako tukisema ni asante kwa ajili ya wakati huu. Ni nafasi ingine tena kwa ajili ya neno lako, neno ambayo tunaenda kulisikia kwa wakati huu, ambayo ni ya mateso ya Yesu msalabani. Mungu Baba, Hakika tumekuwa na ufahamu wa kujua yaliyofanywa ilikuwa ni kwa ajili yetu, kwa ajili ya wenye dhambi. Mungu, mtazamaji akiwa mahali aliko, hakika nena naye, nena na kila mmoja wetu anaposikia, anapotazama. Mungu Baba, badilisha roho zetu, tukugeukie, tukayaache yote, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yao. Uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba, amen. Siku ya leo lengo yenye tutakuwa nayo ni kujikumbusha yale Yesu aliyoyafanya msalabani, ama yale yalimtokea alipokuwa akiwa pale msalabani. Ni kweli Yesu Kristo alikuja katika dunia ili aweze kufia wanadamu, na kabisa lengo ile ilikuwa kubwa ni tangia Adamu watu walifanya dhambi kwa kutotii, na kutokana na hiyo dhambi kukawa utegano mkubwa baina ya Mungu na mwanadamu. Kwa hivyo Yesu Kristo walipokuwa mbinguni wakasemesana katika uungu wao, ni nani ataenda kuleta upatanisho? Yesu Kristo ambaye ni Mungu Mwana akasema mimi nitaenda. Ndipo alikuja akazaliwa na Bikira Mariamu, na alipozaliwa akakua na akaanza kazi yake akaifanya kwa miaka 3. Na wakati huu hiyo miaka alikuwa amefanya kazi ya kuokoa, kazi ya kusamea, kazi ya kuhubiri, alifanya hata miujiza na mengine mengi. Hata aliweza kutembea nyumbani, nyumba kwa nyumba akihubiri. Kwa hivyo tunapoongea ya Yesu msalabani ni kumaanisha sasa anaenda kumaliza chenye alikuwa anakuja kufanya. Basi alipokuwa pale msalabani, ni kweli alisulubishwa pamoja na waharibu. Alikuwa na waharibu wawili, wezi wawili. Na alipokuwa pale, hakika wao wenyewe walikuwa wanajua makosa yao. Yesu hakuwa na kosa, lakini akaangikwa msalabani pamoja na wakosaji. Na ni kwa nini Yesu Kristo hakika aliamua yeye atakuja hakika kutoa uhai wake kwa atupe uzima, na sisi huku hatujui na huwa hatuelewi kwa matendo yetu yale tunatenda, huwa hatuonyeshi kana kwamba Yesu Kristo kuna jambo alifanya. Ndipo alipoyaona vile walimtendea, aliposikia vile yule mwizi mmoja alisema, alipokuwa pale kwa machungu yake akakumbuka vile aliwahubiria, akakumbuka vile aliwafanyia hata miujiza. Walikuwa wanakula wanakunywa kupita kwa miujiza, na ndio wao Wakristo wanamjua, watu waliomjua Mungu ndio walimuweka msalabani. Alipokumbuka hayo yote akasema, kweli Baba wasamehe, hawajui watendalo. Ndugu mpenzi mtazamaji, Yesu alisema wasamehewe, hawajui watendalo. Huenda ikawa yale mambo unayoyafanya siku ya leo ni mambo ambayo yanamfanya Mungu hakika akasirike. Unamkasirisha huyu Mungu, na unajua vizuri sana Yesu alienda msalabani, akaangikwa msalabani, hakika misumari ikamuingia kwa mikono, hata miguu hivyo hivyo. Na akiwa pale aliyekuwa hana kosa, wewe unaanza kukosa, na ukijua vile alikununua, alikutafuta.
Tafadhali, utamuweka Yesu kuenda akisema na kukaa akiwa katika kiti cha enzi kusema akizidi tu msamehe, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Please, jaribu sana utoke katika dhambi, kwa sababu unamuaibisha Yesu. Mfanya mara kwa mara aweze na aanze kusema wasamehewe. Ni mara ngapi? Hakika huyu Yesu atazidi kusema tusamehewe, na tunajua dhambi ni nini, na tunazidi tu kudumu katika dhambi. Tafadhalini wapendwa watazamaji, wewe waonaji, mtu kujitoa kwenda pale msalabani, na alipoenda pale watu walimdharau, wakuu hakika walimdharau, askari wakamnywesha ile siki, na pia wakatenda mambo mengine mengi wakimfanyia huyu Yesu. Alikuwa na uwezo hata wakaweka anwani juu yake, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi. Hiyo haikumtisha kwa sababu alikuwa ameamua, akaamua akutafute anitafute. Tafadhali tusimuweke Yesu tena msalabani. Tazama huyu mwizi ambaye alisema ujiokoe na utuokoe sisi. Na huyu mwingine akamwambia, wewe hauna adabu, unamwambia asiyekuwa na makosa ajiokoe, na wewe nalipwa chenye umefanya, mimi nalipwa chenye nimefanya, mbona unamwambia hivyo? Akamwambia Yesu, kwa sababu najua hauna kosa, utakapofika katika ufalme wako unikumbuke. Yesu akamwambia, hata leo hii utakuwa nami peponi. Wewe nami, sisi ni watu wale wanaamka na kuanza kuwawekelea watu wengine. Tukisikia mtu akisemwa, unakimbia tu pia nawe unasema, na ujiulizi na hujatafuta mbona anaongelelewa. Unaenda tu kuingililia pale badala ya kuuliza ujue ukweli na uongee ukweli. Mwizi aliongea ukweli na ukweli ulimuokoa akiwa msalabani. Hakika hakuokoka alipokuwa akifanya hizo dhambi, lakini msalabani alipomjua Yesu, alipojua anakosa, alipotubu dhambi zake, alisamehewa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali ambapo huwezi ukakutana na Yesu, kwa sababu mwizi alikutana na Yesu msalabani. Yesu anaweza kutana nawe hata ukiwa kwa hizo nyumba unakaa ambazo ni nyumba za asipendezi. Anaweza kutana na wewe hata ukiwa mwizi, anaweza kutana na wewe ukiwa mchawi, anaweza kutana nawe hata ukiwa mbaya na akumbadilishe na hata uwe mhubiri. Kwa hivyo jioji na ujipime leo, ujue Yesu ameangikwa msalabani ama aliangikwa msalabani kwa ajili yako. Omba msamaha, utasamehewa na nitasamehewa na tutasamehewa na tutafanyika wana wake Yesu. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Ni wakati mwingine Mungu Mwenyezi ambapo tunasema ni asante tunapomkumbuka Yesu Kristo aliyesulubishwa msalabani. Ilikuwa ni kwa ajili ya wenye dhambi, na Mungu Baba, tungali tumo katika ulimwenguni huu ambapo mara kwa mara huwa tunatenda dhambi. Mungu wetu tusaidie tusiye tukaishi maisha ya dhambi. Hakika tumbandirike, tukungeukie, tukuishie, tuenende pamoja nawe. Na kama yule mwizi, Mungu wetu, hakika tuweze kujioji na kujipima, kuangalia mioyo yetu na milini mwetu na hata katika mafikira na matendo yetu Bwana, na tumbandirike, Tuweze kukuishia. Na hakika naomba wanaosikia hili neno Bwana ukaweze kuwafikia na njia ya mwanya sana. Kila mmoja unguze roho yake na hakika unguze moyo wake akaweze kubadilika. Damu yako Yesu Kristo ikambadilishe na Roho Mtakatifu akamfikie na akambadilishe. Basi ukatubariki, ukabariki kipindi hiki, ukabariki Undugu TV, ukabariki kanisa la ABC. Mungu wetu, bariki hata Kenya yetu, bariki kila mmoja anahitaji baraka zako, na Mungu ubaki pamoja na sisi. Basi naomba nikijua umesikia na utaenda kutenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Amen. Bye bye. Mwambaki salama.
Kama vile ambavyo niliweza na kukuambia ya kwamba Pastor Ruth Sammy ameweza kuendelea na kutukumbusha. Yani kutukumbusha. Huu mwezi ni mwezi, yani ni mwezi katika kalenda ya Wakristo, ni mgani. Huu ni wakati ambapo kama wengine huwa tunasema ya kwamba ni wakati wa Lent. Yani tunakumbushwa mateso ya Yesu Kristo. Tunangojea hiyo tarehe 30 ya huu mwezi tukaweze na kukumbuka hayo mateso. Ama ni siku ambayo hiyo tunaingojea tunaitanga Good Friday. Na pastor amekuwa akitukumbusha yale yote ambayo Yesu Kristo aliyapitia. Yesu Kristo aliyaonja ni kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Na asubuhi ya leo tumeweza na kuona Yesu akiwa msalabani. Yale yaliweza na kutokea wakati huu. Yale yaliweza na kumfika wakati huu. Tumeweza na kuona ya kwamba Yesu akiwa msalabani, akiwa amewabwa msalabani, kulikuwa na wezi wawili. Na tumeweza na kuona ya kwamba mwizi mmoja aliweza na kutoa ushuhuda, na huo ushuhuda uliweza na kumuokoa. Yesu Kristo pale aliweza yani na kuambiwa mambo ya dharau, maneno ya madharau. Yani ni kama alikuwa anachekelewa. Uliokoa wengi, jiokoe wewe mwenyewe. Na mwizi akafikia mahali. Yule mwingine aliweza na kumdharau kama tu wale wengine, lakini mwizi tu mmoja akaweza na kuongea pamoja naye na akaweza na kumwambia kwamba wakati ambapo utafika katika huo ufalme nikumbuke. Na Yesu Kristo akaweza na kumwambia kwamba yani amesamehewa. Ushuhuda wake ukaweza na kumfanya akaweza na kukumbukwa. The last minute. Ushuhuda wako uko namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Yesu Kristo? Je, kupitia kwa kinywa chako ndio ushuhuda mzuri sana unaonekana? Ushuhuda yani wa maneno mengi unaonekana, ama hata kwa matendo yako huo ushuhuda huo unaonekana? Jiulize na mimi nijiulize. Sijui maybe yani unaitwa uko na title ya namna gani? Kwa matendo yako yanaonyeshana hiyo title ambayo uko nayo. Unaweza kuwa unaitwa jina kubwa sana, uko na cheo kikubwa sana ndani ya hilo kanisa, lakini je, matendo yako wakati ambapo yanaangaliwa, yani kuna ushuhuda ndani ya hayo matendo? Ushuhuda wako uko namna gani ama unajulikana? Wewe ni pastor wakati ambapo umeweza na kuvaa kola? Wewe yani ni Mkristo, yani muumini wa kweli wakati ambapo ni siku ya Jumapili umeenda kanisani. Ni siku ya Jumapili tunakuona katika kikundi cha kwaya. Ama hata wakati ambao uko nje, uko sokoni, uko wapi wapi, matendo yako huwa yanashuhudia kwamba wewe ni mtoto katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo aliweza na kuamba msalabani ili tukaweze na kuokolewa. Je, huo wokovu huo unaonekana kupitia kwa matendo yako ama bado? Ni kuongea tu na mdomo, maneno mengi, lakini matendo yanakataa. Jiulize na uangalie ni wapi ambapo unafaa na, yani, na kufanya jambo. Jiangalie na ujue ya kwamba hayo madharau yote Yesu aliweza na kuyapokea ni kwa sababu yako, kwa sababu yangu.
Unaweza kuwa huwa unafuatilia hiki kipindi sana, na hata kwa leo unaweza kuwa umeona yote, unaweza kuwa umesikia yote, lakini bado hujaweza na kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Jua kuna haja. Kuna haja, maana kesho hauijui. Hujui Yesu Kristo anakuja lini, hujui. Hata yeye mwenyewe hajui. Aliweza kusema ya kwamba yani hata yeye hajui kabisa. Atakuja kama mwizi. Yani wewe hujui. Na unakaa tu. Unasema tu nitafikiria. Utafikiria, utafikiria miaka mingapi? Utafikiria miezi mingapi? Kumbuka na ujue ya kwamba Yesu Kristo amekufa, alikufa msalabani ni kwa sababu yako. Na uchukue hatua. Mungu akubariki sana unapoendelea na kujifikiria, na ujue ya kwamba kama mwizi mwenyewe, na najua ya kwamba hujapita hapo, mwizi mwenyewe aliweza na kutoa ushuhuda katika msalaba, wakiwa msalabani. Hata nawe kwa wakati huu Yesu Kristo yuko tayari kabisa ili akaweze na kukuokoa. Ninajua tunajiandaa ili tukaweze na kuenda katika ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia wakati mwema, ibada njema. Mungu awabariki, Mungu aone mema yake. Kwa watumishi wote ambao mtakuwa mnahudumia kanisa la Mwenyezi Mungu, Mungu awakumbuke pia. Pastor, tumeshukuru sana, maana umekuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote, wakati ambapo unarudi katika kanisa la ABC Kiuma. Wape salamu zetu na uambie ya kwamba hata nasi tunawapenda. Nawe mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema na neema ya Mwenyezi Mungu ikufuate na ikufunike kila mahali. Bye bye.